Mimi kazi yangu si kufundisha Kiswahili hapa wana Kashmir. Sitaki kufundisha inakaa kibanda B na matumbo mawili ama B inakaa sidiria au inakaa kama yai. Hiyo ni nursery school. Mimi nataka nifundishe maandiko.
Qur'ani Mwenyezi Mungu ashaweka wazi. Waitikala Isa bin Maryam ya bani Israel inni rasulullahi ilaikum.
Ilaikum.
Yesu ni mtume kwa bani Israel, tunamkubali, si kama hawa amkubali Yesu Muhammad. Sisi tunakubali manabii wote wametumwa na Mungu, lakini Yesu kwa wana wa Israeli.
Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya,
Yesu asema kama mngejua maanake maneno haya, mimi Yesu nataka rehema.
nataka rehema wala sio sadaka.
Huyu rehema ni nani? 21:107 Qur'ani.
Inasema
Nini? Ndio. Teremka.
mwalimu, nasema hivi, nasi hatukukutuma hatukukuleta ila uwe rehema.
Nini? Wewe Nabii Muhammad ila na Yesu ataka nani? Na rehema ni nani?
Ataka rehema.
Asanteni sana kutukaribisha, na tuna furaha sana ya kwamba wakati nimekuwa nakamilisha ziara zangu hapa katika kaunti ya Meru, nimewapata hapa Wakristu, Waislamu mukikaa pamoja kama mandugu. Nasema hongera. Nataka nishukuru viongozi wetu wa dini ya Kiislamu na wa viongozi wetu wa Kristu, sababu ni mfano kama huu ndio unaunganisha watu wanaoitwa Wakenya, Wakristu kwa Waislamu. Nimefurahi sana kuona Biblia ikiwa pamoja na Qur'an tukufu hapa, na ikanikumbusha wakati wale magaidi wamejaribu kuumiza Wakenya wenzetu kule juu, na ndugu zetu Waislamu walijitoa kuprotect Wakristu, na kuna mama mmoja alitoa bubui akapea Mkristu akaponya maisha yake. That is the Kenya that we want, na nimefurahi sana to find that Kenya right here in Maua town. Na mimi naona watu wa Maua, ninyi ni kama maua mazuri sana. This is a
Nashukuru sana tena kwa mada ambayo imesimama hapa leo inayozungumzia juu ya Muhammad mtume wa Waislamu, pia Yesu Kristo mtume wa watu wote, ama ni nani aliyetumwa ulimwenguni kote? Maana kuna wengine wanasema Yesu hakutumwa ulimwenguni kote, katumwa kwa Waisraeli tu. Muhammad ndiye akatumwa kwa ulimwengu kote, kwa sababu mwanadamu akona uwezo wa kuzungumza vile anavyotaka, ni sawa, lakini ningependa tuchunguze maandiko. Ama kwa kweli leo hii ningependa kusema kwa Wakristo na Waislamu, mitume hao wote wawili, Muhammad pamoja na Yesu, wote mie sikatai na nitathibitisha kwa maandiko, wote wametumwa kwa ulimwengu mzima.
Naam.
Mfano mwalimu, ukiangalia Yeremia 14:14, mtu yeyote hata asimama aseme, hata mie Kasimiri by the way, nisimame niseme ni mtume ama nabii, hakuna haja ya kupinga, we kubali, lakini chunguza kimaandiko, kweli katumwa na Mungu ama katumwa na nani? Maana hata leo hii tuko na mitume wengi, unaweza pata mtume Owori yuko ni nabii.
Naam.
Kuna nani mwalimu? Kuna Ondeto Recho Maria nabii, kuna Jehovah Wanyonyi nabii, lakini yeye akapanda daraja akasema Mungu, na wengine wengi.
Kina Ondeto. Naam.
Hatuwezi kuwakataa maadamu wamejiita nabii, Lakini tunawapima kwa mizani. Hata Mungu anayekubali mtu mwingine kuitwa nabii. 14:14 Yeremia.
Inasema katika jina la Yesu.
Safi.
Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Aje.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao.
Naam. Safi. Ni Mungu amesema kauli hii. Hata ingawa hajawatuma bado Mungu anawaita ni nani? Ni manabii.
Manabii.
Kwa hivyo mie nani nikatae Muhammad si nabii? Mie nani nikatae Yesu si nabii? Lakini Biblia inatupa ushauri mmoja mwalimu. Yohana wa kwanza 4:1-2. Biblia inasemaje?
Kitabu ni cha
Cha Yohana wa kwanza 4:1-2.
waraka wa kwanza wa Yohana.
Maana maandiko yamejaa ndani ya Qur'ani, utapata kama 21:107 Muhammad ametumwa kwa watu wote na mengine mengi hatuwezi kuyapinga. Ndani ya Biblia Yesu ametumwa kwa watu wote. Ukisoma Yohana 17:18, Yohana 17:1-2, Yesu amesema ametumwa kwa ulimwengu wote, kwa kila mtu aliye na mwili ametumwa. Hayo mieleo siyakatai. Twende.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizi roho kwamba zimetokana na Mungu.
Safi. Ehe. Na Mtume Muhammad 61:9 Qur'ani.
Kitabu cha Qur'ani inasema
Ametumwa, katumwa kufanya nini? Ndio tumukubali kama mtume ameleta ujumbe wa ukombozi ama wa kupotosha.
61
Twende 61:9 9 Qur'ani inasemaje?
61:9 inasema, yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote.
Nani? Safi. Naam. Naam. Muhammad ameletwa ili ashinde dini zote. Na Yesu akatumwa afanye nini mwalimu? 19:10, hata ingawa alikuwa ametangulia kusoma katika utangulizi wake, kitabu ni cha Luka. Twende.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Ndiyo kazi ya Yesu. Hajatumwa aje kushindana, ametumwa aje kutafuta na kuokoa kilichofanyaje, kilichopotea.
Potea.
Sasa mwanzoni tuchungulie kwanza, nani kawatuma hawa?
Naam.
Yesu, Muhammad. Nani kawatuma ulimwenguni kote? 4:79 Qur'ani.
4
79 Qur'ani.
Suratul Nisa.
Twende.
Wema uliokufika
Wema uliokufika Mtume Muhammad.
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Safi. Ndiyo. Ndiyo.
Umefanya mambo hata akakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu
Safi. Sikiza hiki kipengele. Nasi tumekupeleka kwa watu, kwa mtume.
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ndiyo. Safi. Mwisho wa kunukuu. Nasi wamempeleka Mtume Muhammad kwa watu. Kuna kikundi kinaitwa Nasi, kimempeleka Mtume Muhammad kwa watu awe ni nini? Ni mtume kwa ulimwengu kote.
Mtume.
Narudia, kwa ulimwengu kote. Mwenyezi Mungu akishuhudia nasi wakimtuma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hajashiriki kumtuma nani?
Naam. Muhammad shahidi wakimtuma.
Bali yeye ni nini? Nasi wakifanyaje? Lakini Yesu, mwalimu, nani akamtuma huyu Yesu?
Naam.
Hata tukisoma Yohana 3:16 sinamaliza. Kwa maana jinsi Mungu alifanya nini?
Naam. Aliupenda ulimwengu,
Akamtuma mwanaye pekee ili yeyote amwaminie asipotee bali apate nini?
uzima wa milele.
Uzima wa milele. Tuteremke chini tuangalie Mungu kapendelea yupi, Yesu ama Muhammadi? 17:5, kitabu ni cha Mathayo.
Inasema hivi, isipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu
Safi. Safi. Sauti ikatoka katika lile wingu.
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Vipi? Ndiyo. Fanya nini? Mungu akasema huyu Yesu ni mwanangu mpendwa wangu, huyu ni mtume wangu, nimemtuma, sikieni yeye, maana anapendezwa na yeye. Mungu akaweka muhuri ya kwamba amemtuma nani? Yesu.
Yesu
Ulimwengu wote usikize nani? Yesu.
yeye.
Kwa Muhammad je, 66:1 Qur'ani.
66.
1 Qur'ani.
Ewe mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu?
Mtume Muhammad. Safi.
Unatafuta radhi za wake zako, ndiyo maana unafanya hivi.
Tulia mwalimu.
Sikiza vile Mwenyezi Mungu, kama kuna aya Mungu analalamika kwa Yesu ipatikane hapa leo, tujue Yesu muongo hajatumwa na Mungu ama Mungu hakumtuma. Lakini kwa Muhammad Mungu anasema hivi, mbona kwa nini unaharamisha kile Mwenyezi Mungu alifanyaje?
Amekuhalalisha.
Alihalalisha. 11:7 kitabu cha Walawi.
Wallahi kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Safi safi. Naam.
Yeye ni najisi kwenu.
Msifanyaje?
Msile nyama yao wala msiguze mizoga yao.
Hii ndio kauli Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabii Musa, akasema nguruwe ni najisi asiliwe. Muhammad alipokuja alikubaliana na hayo maneno. Na 3 Qur'ani.
Yeye amekuharamisheni mizoga tu na damu na nyama ya nguruwe
Naam. Kweli hapa kufikia hapa ako sawa. Nyama ya nguruwe Waislamu wasile. Tuende.
na kilichotajiwa katika kuchinja kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini aliyefikwa na dharura
Sasa hapo ndio shida iko. Muhammad anasema nguruwe ni najisi asiliwe, lakini ukivikwa na dharura ya kula nguruwe na munyama aliyechinjwa bila jina la Allah kutajwa na damu
ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi, anaweza kula.
safi, anaweza fanyaje? Kwa hivyo amekula ama hajakula? Kwa hivyo ukiona Muislamu asikudanganye hali nguruwe.
Asha sosi,
Hivi wakifika jioni wakapata hakuna mboga, hata nguruwe wanabugia.
maana ni dharura.
Ni dharura haswa, maana hakupata mboga yoyote. Kwa hivyo Muhammad akasema nguruwe ni sawa, unaweza kula kwa hali fulani, unaweza kula, lakini hata ikiwa ni kubana na njaa, mwalimu, mwisho umefanyaje?
Umekula.
Umekula. Sasa tuangalie Mungu anaendelea kukubali nani? Yesu watu wamkubali ama Muhammad? 9:80 Qur'ani.
9:80 Suratul Tauba.
Muhammad ametumwa ulimwengu mzima aongoze watu katika toba na wokovu. Muhammad Mungu atakubali ama vipi? Twende mwalimu.
Suratul Tauba ina bismillah, inasema ewe Mtume, waombee msamaha hao wanafiki au usiwaombee, yote sawa sawa.
Safi. Ewe Mtume Muhammad, ndiyo ndiyo.
Hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Naam. Kuna haja ya kufuata mtume huyu? Mungu akamilisha ndani ya Qur'ani, hiyo sio Biblia mwanangu. Mungu anaambia Muhammad, hata uwaombee wanafiki, maana wanafiki wenye dhambi wanahitaji ukombozi, wanahitaji kusamehewa.
Na
Hata uwaombee mara 70, Mwenyezi Mungu hawezi fanya nini?
wasamehe.
Hawezi sikia. Na unaona mwanadamu anang'ang'ana, Muhammad mtume wangu, mbora wa daraja, Habibu Mustafa. Yaani mtume anahitaji kutakaswa na midomo ya mwanadamu na si Mungu, inashangaza. Na Yesu je? Yesu wewe ukiombea watu Mungu atasikia? Yohana wa kwanza 2:1 mwanangu na 2.
Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Safi. Naam.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Kama mtu akitenda dhambi, ndiyo.
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiyo kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu,
Safi. Wala huyu Yesu si kipatanisho kwa dhambi zetu tu wa Kristo, bali
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
haleluya wapendwa, huyo kidume Yesu Kristo ni kipatanisho cha dhambi ya ulimwengu.
Amen. Wote.
Maana akiomba Mungu anafanyaje?
Anamsikia.
Muhammad akiomba Mungu anasemaje?
Ni bure.
Yesu akasemaje mwalimu? Narudia sasa nikimaliza 17:1-2 Yohana.
Kitabu ni cha Yohana.
17:1-2.
Inasema katika jina la Yesu.
Naam.
Inasema maneno hayo alisema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako akutukuze wewe.
Safi. Akasemaje? Safi. Naam.
Inaendelea kusema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye wote uliompa, awape uzima wa milele.
Naam. Haleluya wapendwa.
Amen.
Yesu amekuja apeana nini?
Uzima wa milele.
Sasa mie Kasimiri sina shida. Waislamu ndugu zangu kibinadamu, kama mnatusia Muhammad, nipe aya moja ndani ya Qur'ani. Muhammad amekuja ili atupe nini?
Uzima wa milele.
Ya Waislamu mfuate mtume anaitwa nani?
Ai.
Yesu Kristo, mpate uzima wa milele.
Yesu Kristo.
Asante sana mwalimu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe juu yenu. Waswahili hawakukosea waliposema ukisifu mgema Huwa anaiongeza nini?
Maji.
Nimemsifu Kashmiri hapa, anatoa mada vizuri, akaharibu nini Mada ya leo.
Mada.
Tunaulizana kati ya Yesu na Muhammadi nani mtume wa dunia mzima? Kashmiri kwanza amemaliza mada, hata sijui umenisimamisha nifanye nini hapa mwenyekiti, kwa sababu Kashmiri amesimama amesema Yesu na Muhammadi wote ni mitume wa dunia mzima. Akasema mimi sina shida na sina shaka Muhammad ni mtume kwa dunia mzima. Hilo amelisema, liko recorded. So mada akamaliza kwanza hiyo mada ya leo ikaisha, imekamilika. Kwa sababu ikiwa Muhammad ni mtume wa dunia mzima, sasa shida iko wapi? Ikabidi aanzishe mada nyingine mpya. Baada ya ile mada ya leo kuwa imekwisha, akaanzisha mada mpya. Nani katuma Muhammadi? Nani kamtuma Yesu? So uelewe mada ya leo imekwisha, hakuna mada leo. Tumeingia kwa mada mpya ya nani katuma Muhammadi na nani katuma Yesu. Kwa sababu ikiwa amekubali Muhammad kwa dunia mzima, sasa nifanyeje? Yeye mwenyewe amewaambia wewe, hata kama hutaki, Muhammad ametumwa kwa dunia mzima. Kashmiri huyo mwalimu wa Kikristo, hii ndio imani yake hiyo. Akaja akauliza swali kabla ya wakati wa maswali, ndio nasema huku ndiko kufilisika. Akasema anataka aya moja, Muhammad anapatiana uzima wa milele. Akipata hiyo aya, Yusufu hawezi kushindwa ni kununua kanzu. Sasa sijui kama utakuwa mnafiki ama utakuwa msema kweli, maana mimi ninatoa aya, Muhammad anapeana uzima wa milele. Usipokuwa Muislamu tokea sasa tujuage Kashmiri ni mnafiki na hafaliwi hata kutuhubiria. Msomaji, uko tayari?
Ndio. Mimi niko tayari.
Qur'ani 8:23, Muhammad anapeana uzima wa milele. Sikiliza vizuri Kashmiri.
Kashmiri, uko tayari kuvaa kanzu?
Ndio.
Haya, inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, yani enyi Waislamu,
muitikieni Mwenyezi Mungu
muitikieni Mwenyezi Mungu na Mtume ndio
na Mtume Muhammad anapo kuitieni jambo La kukupeni
ndio la nini? Huyu Muhammad anatupatia nini?
Uzima Wa milele.
wa nini? Takbir!
Avae kanzu.
Kanzu uvae. Muhammad anatuita tupate avae kanzu tupate uzima wa milele. Kumbe kwa Muhammad uzima wa milele unapatikana. Akasema hiyo aya haipo. Hiyo ni mimi nimeandika.
Takbir! Avae kanzu.
Avae, hawezi vaa. Unajua yeye ni nani? Na ndio Muhammad akaambiwa hao wanafiki uwaombee usiwaombee ni bure.
Ni kweli kabisa.
Mungu hawezi kuwasamehe.
Tumeona mmoja wao.
Yesu, unawajua hao wanafiki? Na Yesu wewe wasemaje? Hao wanafiki wewe pia Yesu unaweza kuwasamehe ama wewe Yesu ni kama Muhammad? 23:15 kitabu cha Mathayo ndio Yesu anasema ole wenu
15 inasema ole wenu waandishi na Mafarisayo,
waandishi na Mafarisayo, Kumbe waandishi na Mafarisayo ni wanafiki, na Muhammad ameambiwa hao wanafiki waombee usiwaombee hawawezi samehewa.
wanafiki.
Yesu anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, ndio
kwa kuwa mnazunguka katika bahari,
mnazunguka katika bahari, mara Maua, mara mnakwenda mpaka Meru Town, mnakwenda kila mahala. Teremka chini ndio
na nchi kavu, ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu.